Ya Citizen, Karen, Nairobi.
Jumla ya watu 115 waliuawa tangu kuanza kwa maandamano ya Gen Z ya Juni mwaka jana. Takwimu hizi zikijumuisha watu 54 waliouawa katika muda wa mwezi mmoja uliopita, wakiwemo waandamanaji wa kumbukumbu ya Juni 25 na Saba Saba. Brenda Wanga anatathmini takwimu hizi na maafa yake.
Familia hii inakimbilia maombi kwa wakati huu wa majonzi. Wanajaribu kutafuta faraja huku wakikadiria maafa yaliyowapata Jumatatu. Mmoja wao hayupo nao tena. Mwili wa Edwin Ndamberi mwenye umri wa miaka 24 umelazwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kerugoya siku mbili baada ya kupigwa risasi na polisi. Binamuye alikuwepo wakati risasi ilipopenya mwilini mwa Edwin.
Alikuwa amesimama hapo, then polisi wakaanza kurusha tear gas. Sisi tukaanza kurudi nyuma, lakini yeye hakurudi. Then kuna polisi mama mkubwa niliona alikuwa ame aim na ni alishoot. Risasi ikapata Edwin kwa kichwa, ikaingilia hapa mbele kando, ikatokea katikati.
Licha ya juhudi za kuokoa maisha yake kwa kumpeleka hospitalini, Edwin alipoteza maisha na kuongeza idadi ya vijana ambao wameuawa na risasi za polisi wakati wa maandamano. Katika muda wa mwezi mmoja, makumi wameuawa kwenye maandamano, kifo cha Edwin kikiwa miongoni mwa watu 32 waliouawa siku ya Saba Saba. Maandamano hayo mwaka huu yalianza na kifo cha mwalimu Albert Ojwang akiwa katika seli za polisi. Mauaji hayo yaliwakasirisha vijana waliojitokeza barabarani wakitaka uwajibikaji. Na katika mwanga wa kamera, afisa wa polisi aliyevalia sare akampiga risasi muuza barakoa ambaye hakukuwa na silaha, Boniface Kariuki. Katika kumbukumbu za maandamano ya kwanza dhidi ya serikali, watu 21 walipoteza maisha. Tume ya Kitaifa ya Haki na Binadamu nchini imeweka idadi ya vifo vilivyoanzia Juni mwaka jana hadi Julai mwaka huu kuwa 115. Tume inasema watu 62 waliuawa kati ya Juni mwaka 2024 na Februari mwaka 2025. Wengine 21 walipoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Juni 25 mwaka huu, huku 32 wakiuawa Jumatatu siku ya Saba Saba.
Tangu kurudi nimengoja mtoto, nikapigiwa simu, angalia watoto, maisha ni mbaya, baba yako nyumbani. Akanipigia simu, angalia watoto wote wako.
Huyo mama alimshoot, hakuona maisha ya huyu, kwani huyo mama ajui uchungu wa mwana.
Uchunguzi wa wengi waliouawa ukionyesha kwamba majeraha ya risasi na nguvu kuwa sababu kuu za vifo. Zaidi ya Wakenya 1,000 pia waliwachwa na majeraha. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Wafanyabiashara kadhaa wameendelea kukadiria hasara.